Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wattabi'ina subul Allah, thumma amma ba'd. Uhayyi jam'akum alkarim shiban wa shababa asatidhatan wa tullaba, an salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusema kweli, yaliyofanyika hapa ni mambo makubwa sana. Naweza kusema kuwa yaliyofanyika hapa ni bora kuliko yanayofanyika mahala pengine kama sio haya. Tumeanza na kuwakumbuka wazee wetu, walimu zetu waliotangulia mbele ya haki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia afdalu duai duau ghaibin li ghaibi, dua bora ni ile dua ya yule aliye mbali kumwombea aliye mbali. Wal ghiyabu ghiyaban, ghiyab ipo katika sura mbili, kuna ghiyabu muaqqat na ghiyabu muabbad. Ghiyabu muaqqat, leo tuna ndugu zetu ambao wana nia ya kuja Hedaru, lakini wako Dar es Salaam, wapo katika maeneo mengine, hawa tuko mbali nao, lakini baada ya muda kidogo tutaonana nao hapa. Hii inaitwa ghiyabu muaqqat. Ghiyabu muabbad ni ile ya barzakh. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakai muumini kumwombea dua muumini mwenzake bidhahri lghaibi, hali ya kuwa yule muumini mwenzake hayupo pale katika uso wake, isipokuwa kuna malaika anasema amin walaka bimithli. Kuna malaika anasema amin, Mwenyezi Mungu itikia maombi ya huyo anayemwombea mwenzake aliye mbali, na yeye umpe mfano wa kile alichomuombea ndugu yake Muislamu.
Salu ala nabi.
Na ndio maana al-Imamu Nawawi alayhi rahmatullah alisema walikuwa wema waliotangulia wakiwa na mambo yao, mtu riziki yake ya tabu, ana tatizo na mkewe nyumbani, mke wake mkorofi, au mke mume wake anachepuka, anachotakiwa yeye kufanya nini? Kukaa kumwombea mtu mwingine. Kama msamaha unahitaji, unamwombea mtu ambaye yuko mbali na wewe. Mwenyezi Mungu fulani bin fulani, msamehe madhambi yake. Basi wewe ukimwombea yule msamaha, na wewe unapata nini? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema da'watu ghaibin li ghaibin mustajaba. Hichi tulichokifanya leo Mwenyezi Mungu kakikubali. Tukaja katika Qur'an, ndo maneno nazungumza hivi. Tukaja katika nini? Katika Qur'an. Wallahi kanikumbusha Salim Maula Abi Hudhaifa. Siku moja wakati Mtume amerudi katika chumba chake, hakumkuta Bi Aisha. Bi Aisha alikuwa akatoka kaenda msikitini. Mtume akapunguza nguo, anaona Bi Aisha yuko wapi, mbona haingii chumbani? Baada ya muda kupita kidogo, akamwona Bi Aisha anarudi wapi? Chumbani kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Aisha, ya Aisha, mimi nimekaa hapa chumbani muda kidogo sijakuona, ulikuwa wapi?
Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa msikitini pale, kuna mtu alikuwa anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri kabisa. Ile sauti yake nzuri ikanifanya nikae niendelee kumsikiliza. Sallallahu alaihi Muhammad. Mtume akarudisha nguo alizokuwa amefanya nini, amepunguza, akaenda kuchungulia anayesoma nani, akamkuta mwamba anasoma kama alivyosoma hapa, watafaqada at-tayr faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Akasema alhamdulillah alladhi ja'ala min ummati mithla hadha ar-rajul. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amejalia katika umma wangu kuna mtu kama huyu. Kwa hiyo ukiangalia mtiririko wa matukio ambayo yamefanyika na Qur'ani ambayo imesomwa, wallahi ndio tunarudi katika Qur'ani, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahma, ndivyo sivyo? Na hii wa nunazzilu minal Qur'ani, hii min sio litabi'id, libayani aljins, fajinsul Qur'ani shifaa. Qur'an ni shifaa'un lil arwah wa shifaa'un lil abdan lil ajsam. Si wengine tumepona pale, tumepona, mimi nimepona. Usiulize nimeponaje, wama ya'lamu junuda rabbika illa. Wallahi yaliyofanyika ni mambo makubwa sana, lakini pia kilichosomwa mwanzo ndio nataka huo ujumbe wangu wa leo. Watafaqada at-tayr faqala maliya la ara al-hudhud. Tena imekuja kwa al. Baadhi ya wasomi wanasema hii al, huyu hudhud sio kama hudhud wengine, ni al-hudhud Sulaimani, sio kama hawa wengine. Watafaqada at-tayr, akakagua katika kundi la ndege, faqala mali la ara al-hudhud, mbona hudhud simuoni? Na kwa nini alikuwa anamtafuta Hudhud? Abdullah ibn Abbas anatusimulia, anatuambia Hudhud ni nani? Abdullah ibn Abbas anatuambia kana alhudhud qunaqinan. Hudhud alikuwa ni engineer. Yara almaa fi takhawum al-ard, anayaona maji underground water. Ndio kwenye Kiingereza eh? Kuwa darweshi sio maana yake usijue vitu kama hivi bwana. Mtume alipofika Madina alimwambia ni Zaid ibn Thabit, kajifunze lugha ya kigeni, kajifunze tena sio lugha ya Kiingereza, kajifunze Kiyahudi. Akaenda kujifunza fi nisfi shahri, ndani ya siku 15 akawa kafanya nini? Istawab. Mimi na wewe tutajifunza Kiyahudi miaka mingapi? Wazito kuelewa, wepesi kusahau. Yeye ndani ya siku ngapi? 15 Kiyahudi kiko. Anasema hakuna Yahudi aliyesilimu isipokuwa alisilimu kupitia mimi, andiko langu. Kwa hiyo kuwa darweshi sio maana yake usifanye nini? Usijue lugha za kigeni. Kana alhudhudu qunaqinan, Hudhud alikuwa nani? Injinia. Na ndio maana akatokea siku moja, alipotokea yule khariji, khawarij, alipotokea ya'taridhu ala Abdullah ibn Abbas, anampinga. Anambia, wewe Abdullah ibn Abbas, wewe unatufanya sisi watoto wadogo. Hudhud toka lini akawa injinia? Wakati Hudhud tukimwekea mtego tu, tukamwekea punje, tunamnasa. Huo uinjinia anautoa wapi wa kujua kwamba hapa chini hapa kuna maji? Hebu tuachie uongo wako. Abdullah ibn Abbas alijibu nini? Idha nazala alqadaru dhahaba al-lubbu wa amiya al-basar. Sallu ala al-habib Muhammad. Idha nazala al-qadar, qadari ya Mwenyezi Mungu inapokuwa imefanya nini? Dhahaba al-lubb, akili inafanya nini? Wa amiya al-basar, macho yanakuwa hayaoni tena.
Sallu ala al-Habib Muhammad. Watafaqada at-tayr, akagua, simuoni Hudhud, am kana min al-ghaibin, kaenda wapi? La u'adhibannahu 'adhaban shadidan au la adhbahanna au la ya'tiyanni bi sultanin mubin. La u'adhibanna, nitamuadhibu Hudhud. Wasomi wakasema adhabu zipo za aina tofauti. Adhabu ya kwanza ni kumnyonyoa manyoya hali ya kuwa yuko hai. Kwa nini anaondoka hajapata ijaza? Hajapata nini? Ijaza. Anaondokaje? Maneno haya anayaongea Nabii Allah Suleiman. Hudhud hayupo, yuko mfalme wa ndege ambaye jina lake maarufu anaitwa Golden Eagle. Golden Eagle. Nani huyo? Kwa Kiswahili nani? Nimewaacha. Unarudi kule kule. Tai. Alimamu Shafi kajibu tai. Ndo nani huyo? Golden Eagle. Akatoka Golden Eagle kwa hasira, anapanda juu kumwangalia Hudhud ameenda wapi. Kumbe Hudhud alitoka akakutana na rafiki yake, wakawa wanapiga story, wakawa wanaambiana habari za yule Balqis. Wakaenda kule kufanya nini? Kumuona. Akachelewa kurudi. Kupanda Golden Eagle anamuona Hudhud anatoka anakuja, sasa anarudi. Akataka kufanya nini? Kumkamata. Hudhud akamwambia, najilinda kwa yule ambaye kawaka alayya, amekupa nguvu za kuweza kunifanya mimi chochote unachoweza kunifanya, usinifanye chochote. Twende haraka kwa Suleiman, anakutafuta wewe umeondoka, hata taarifa hujanipa. Kushuka pale ndiyo Hudhud anamwambia nani? Suleiman, ahatu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binabai yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim. Ndio maana wasomi wakasema huyu Hudhud ndiyo mwandishi wa habari wa kwanza, kwa sababu katika maelezo yake ya kwanza ka draw attention, jadhbul intibah, kachukua umakini wa Suleiman. Ahatu bima lam tuhit bih, mimi nina taarifa ambayo wewe huna. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Na hapo kuna ujumbe Hudhud anatupa, usiwe na taarifa naba, usiwe mtu wa kutembea na taarifa tu, taarifa mere information, uwe na accurate information, binaba'in yaqin, na taarifa ya uhakika. Unakuja kuongea na Othman Singa, nenda na taarifa ya uhakika,
Sallu ala nabi.
sio taarifa ya uhakika umeithibitisha. Si unaeleweka? Na usingizi, lakini tutaelewana hivyo. Suleimani akapoa. Kwa nini? Kwa taarifa tu ya uhakika ambayo Hudhud anayo, akapoa. Wewe bwana, wewe unataka kuondoa usingizi, nataka niendelee. Sallu ala Habib Muhammad. Suleiman akafanya nini? Kwa taarifa tu ya uhakika kwamba inni wajadtu mra'atan. Tena tanwini hii sitaki nielezea nini, sitaki nielezea mra'atan, lakini mra'atan ni nani? Balqis. Na Balqis ana historia kubwa sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye asili yake moja ni ya upande wa jini na asili yake nyingine ni upande wa nini? Binadamu. Na sababu yake ilikuwa ni baba yake siku moja wakati anaenda kuwinda alikuta kuna nyoka wawili wanapigana, nyoka mmoja nyoka mweusi na nyoka mwingine nyoka mweupe. Wakati anapita pale, alipoona yale mapigano ya wale nyoka, akawaambia wale waliokuwa wameambatana nao, muueni nyoka mweusi. Walipomuua nyoka mweusi, yule nyoka mweupe akaanza kusema, akawa sio nyoka tena, akamwambia Wallahi nashukuru sana, umenisaidia sana. Mimi nimekupenda sana. Na kuomba nikupeleke kwa nani? Kwa mzazi wangu. Akamchukua akampeleka kwa mfalme wa zoni, mkuu wa majini zoni ya lile eneo. Fika pale, bwana huyu kanisaidia sana, nimempenda bwana, angalia chochote cha kumpa. Yule mkuu wa zoni ya majini akamwambia, bwana, mimi kuna chagua moja kati ya mambo mawili. Nikupe daktari wa kukusaidia katika mambo ya tiba, na ima nikupe pesa nyingi zikusaidie katika maisha yako. Akamwambia, bwana sikiliza, mimi sina shida nini ya pesa, wala sina shida ya tabibu daktari. Mimi kama una binti mrembo mzuri nipatie. Sallallahu. Ye shida yake haikuwa daktari wala pesa. Shida yake alikuwa anataka nani? Mrembo tena wa hakika. Hakumaliza maneno yake, kuna mwanamke mmoja akapita pale mzuri, akawa anamtazama hivi, lakini ni jini. Anamtazama hivi akawa kavutiwa naye. Yule mkuu wa zoni akamwambia, vipi, umemuelewa? Mimi huyu nimemuelewa. Mimi nimefanya nini? Nimemuelewa. Kama basi kama umemuelewa hamna shida, tumalize tu. Nitakupa huyu binti yangu kwa sharti hilo moja. Sharti gani? Chochote atakachokifanya usimuulize. Chochote atakachokifanya. Kaambia bwana, mimi kwa nilivyomuelewa sitomuuliza chochote. Nipe mzigo. Basi bwana, kaozeshwa. Akafanya nini? Kaozeshwa kweli bwana. Kamuoa yule binadamu, kamuoa nani? Jini. Wakaishi wakapata mtoto. Akaa naye yule mtoto yuko katika hatua za mwanzoni mwanzoni za kunyonya nyonya. Yule jini wakapita sehemu wakakuta kuna moto, akachukua yule mtoto akamtupa kwenye moto. Yule mwamba akatazama lile tukio, lakini akakumbuka wasia wa mkwe wake. E bwana, huyu atakalifanya lolote usifanye nini? Usimuulize. Tungekuwa mimi na wewe tungevumilia. Haya, Mungu akawajalia wakapata mtoto wa pili. Mtoto wa pili akafika sehemu akakuta kuna majibu, akachukua yule mtoto akafanya nini? Kaka, bana sasa hii too much. Lakini anakumbuka maneno ya nani? Usimuulize. Wakaenda siku moja, yupo katika msafara wa kivita, wameenda vitani. Kufika karibuni na vita, njiani wakaona vile viriba, yeye na wenzake waliokuwa wameambatana katika ule msafara, vile viriba vya maji vinajitoa katika mifuko, vinajifungua, vinajimwaga maji vyenyewe, na wapo jangwani, wanahitaji nini? Kuuliza kwa sababu haya ni katika matendo ya majini, na yeye ndio mwanamke jini amefanya nini? Ameambatana naye. Hapo ndipo alipomuuliza akamwambia, mke wangu, mtoto wa kwanza umemtupa katika moto, nimevumilia. Wa pili umeenda kumtupa pale, nimefanya nini? Ili hapana. Ili bwana, kwa nini unafanya hivi? Yule dada akamwambia, mume wangu nakupenda sana, lau sabart, ungeendelea kuwa mvumilivu mume wangu, tungeendelea kuishi pamoja, lakini umeshindwa kuwa mvumilivu. Akaanza kumpa tafsiri za yale matukio yote mangapi? Matatu. Sitaki nielezee kwa sababu ninatakiwa nikapumzike, lakini ahatu bima lam taarifa tu, Suleimani akawa mdogo. Wewe ukikaa ukajifunza elimu ya dini, sio taarifa, sio nabai yaqini, elimu ya nini? Ya dini, unakuwa umebeba kitu kikubwa sana.
Swala ala nabi.
Unakuwa umebeba kitu kikubwa sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anasisitiza watu tusome sana, sio tusome, tusome sana. Na mimi nawaambia, mimi mara nyingi naamini katika kuwezekana. Mimi nimekaa Sudani la fakhri miaka 6. Kulikuwa kuna mashindano ya kushindana katika fanul khataba, issue ya speech delivery. Chuoni tulikuwa wanafunzi 12,000, faculty zaidi ya 18, na wote faculty zote ziliruhusiwa kuingia katika mashindano. Niliingia katika yale mashindano katika ngazi ya faculty ya kulia kitivo. Mwaka wa 2016 nilitoka mtu wa tatu Sema mimi mbona najiona naweza, mimi naweza kutoka mtu wa kwanza. Nikaingia katika mashindano 2010 na ngapi na 17, nikatoka mtu wa kwanza katika wanafunzi wangapi? 10,000 na ngapi? 12,000. Haya yanawezekana. Waarabu wanakaa nyuma, wewe unakaa wapi? Mbele. Na kuna figisu walikuwa wanataka kunifanyia, walikuwa wanataka kunipa ushindi mmoja mwingine wa ufiche mfukoni, lakini likashindikana kwa jaha na baraka ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa haya yanafanya nini? Yanawezekana. Tusome sana. Wakum mustafidan kulla yaumin min alilmi fi buhuri alfawa. Kila siku uwe ni mtu wa kuwa na istifada nini ya ziada min alilmi. Na hii imekuja na alif na lam. Wasomi wenyewe ukiangalia hata katika Mughni al-Muhtaj sharh ya Minhaj As-Siraj al-Wahhaj wamesema alif na lam hii maana yake ni ilmu al-hadith, ilm at-tafsir, ilm al-fiqh. Hii ni ulumul ghayat, ulumu, alafu kuna ulumul wasail, ndio nahwu, sarfu, balagha, mantiki. Tusome sana. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna kheri zote. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu khairan, an-nakiratu lit'adhim. Man yuridillahu bihi khairan adhima. Lakini inaweza ikawa kwa ajili ya nini? Ya umum. An-nakiratu fi siyaqi ash-sharti, ash-sharti tufidu al-umum. Man yuridillahu bihi jami'a al-khairat yufaqihuhu fi din. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri zote, ama kama katika kheri, kheri kubwa litadhim, yufaqihuhu. Ndugu zangu, acha nikapumzike kwa haya niseme ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.